Hey, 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 habari habari ndugu jamaa na marafiki. Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer from Tanzania. Leo tuko na jambo letu kwa wale ambao wanahitaji kufanya music, kupiga beat ambao ni beginner na hajui pa kuanzia. So leo tuna beat, asilimia kubwa wengi wao hutumia Fruity Loops, inaitwa kwa jina FL. Na FL inatakiwa uijue nje na ndani. Kila unachokiona mbele yako katika FL kina maana yake, so usipuuze mzee. Sasa tunaanza kama hivi tunavyoiona FL yetu iko mbele yetu hapa. Hii hapa nikiklik hapa, hii ni uwanja wa kupangia beat endapo ukifanya chords zile, ukipiga kodi yoyote ile ndio unakuja kupangia huku. So hii hapa ni sehemu ya piano yenyewe ambayo unaweza ukapangia beats. So hii hapa ndo uwanja wetu sasa wa kutafutia plug ambazo umezi install kwenye Fruity Loops yako, na hichi ndo kitu cha muhimu sana katika vyote. Yani ukiona furaha yako haina hili jambo, hii hapa ujue huwezi ukafanya chochote. Na hii nilio click ni sehemu ya mastering ya kufanyia beats, na hii sehemu nilio click ni sehemu ya sample ambazo umezi install kwenye Fruity Loops yako, ambazo ni hizi huku, ambazo ukisha install tu utakutana na kitu kama hichi ambacho ni hichi hapo, kuta hamna, una click basi inatokea kushoto kwako. So beats unavyotaka kuanza lazima ukliki hapa. Huu ndio uwanja wetu. Ukisha click na double click, unaingia kwenye insert, unatafuta plug ulizo install kama Ravit, Nexus, Canvas sijui, au unaweza ukatumia plug za humo humo ambazo zinakuwepo kwenye Fruity Loops. So una click insert. Insert kwa maana kwamba ndio sehemu ambazo zinapatikana plug zako. So tuna click labda Nexus, ndio tumeona kwamba tunaweza tukaitumia kwa leo, na hakikisha unapotaka kufanya music ujue kabisa unafanya mziki wa aina gani. Yaani ujue kabisa kwenye kichwa chako wewe unataka kufanya mziki wa aina gani, hip hop au bongo flava au afro pop au country, yani mziki ambao unauhitaji wewe, hakikisha ndio unataka kuutoa na kuweka kwenye Fruity Loops na kukasikika kwenye speaker zako. So hapa labda tunataka tufanye mziki wa Flava Mando, mziki wetu wa Tanzania. Tunaanza labda unatafuta kitu ambacho wewe unaweza ukakifanyia kazi na ukahisi kikamatch kwenye beat lako. Labda tunatafuta sehemu, labda tunatafuta piano hapa. Okay, tuna click piano yetu hapa. Okay, tume click. Ukisha click hapa, una double click, unaingia kwenye piano roll, inakufungulia kinanda chetu. Nadhani kuanzia hapa ukishakutana na kinanda ndio unaweza kuanza kucompose beats, na cha msingi lazima uzingatie, tunasemaga zile silabi za mziki ambazo ni do re mi fa sol la ti do, zile ambazo ni do re mi fa sol la ti do, do si la so fa mi. Umeona inavyokuwa hivyo, ni vitu vya msingi sana, na kisha unacheza na tempo. Kwa mfano Fruity Loops tempo yake walioiweka ambayo ni automatic ni 130. Kama unaweza ukaanza nayo hiyo kutokana na mizuka yako ilivyokutuma, au unaweza ukashusha kutokana na unataka kucompose beat ya aina gani. So sisi labda tunataka tufanye flavor kama tulivyosema, tunashusha tempo, maana kwa hii tempo hatuwezi tukafanya mziki na ukatokea mzuri. Labda tunashusha tempo Uzuri wake wa huku ukidouble click kama nilivyo click, wamekuandikia kabisa baadhi ya tempo ambazo unaweza ukaanza nazo, zingine kadri unavyokuwa mzoefu unaweza ukawa unaongeza au unapunguza zaidi. So labda unataka upige kitu ambacho kinalia kichwani mwako. Kama labda unataka kupiga flavor, labda unataka kupiga tuseme unachokiwaza kikisha ndo unakitoa na kinapachikwa kwenye Fruits Loops na kinasikika kwenye speaker kile ambacho unakiwaza. So kama nilivyokuambia, tunazingatia hizi hapa silabi za mziki ambazo ni do ti la so la ti do, tumefundishwa hadi shuleni hizo. So labda tunataka tupige tin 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 tin, unafanya fanya vipi mpaka isikike na wewe ujue kabisa, ulizie kabisa kweli nilichokuwa nakifikiria nimekitoa na kimesikika. Kwa hiyo tunahesabu zile do re mi fa sol la ti do kama nilivyosema zile. Tunakutana na hii hapa tin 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 tin. Okay, hapa tumepata njia. Sasa hii njia inabidi ijaziwe nyama nyama ambazo hiyo kwenye mtindo wa chords. Maana hapa tumepiga kwenye major, so hizi nyeupe ni major, hizi nyeusi ni minor. So maana hii hapa na hii ni kitu kimoja. Sasa katika kujaza kodi hakikisha unahesabu hizi hapa. 1 2 unajaza ya tatu, 1 2 unajaza ya 4. Ambao ukiplay unakuta kitu kimejaa tofauti na mbele hapa. Na hapa chini utafanya vile vile, utahesabu 1 1 2, utaweka ya tatu, hivyo hivyo. Na hapa kama kawaida. Na hapa tena kama kawaida vile vile. Ukiplay unakutana na sound ambayo inaeleweka. Hapa inakuwa safi kabisa. Ukishapiga umeona kitu kimekamilika, ndio unarudi huko kwenye uwanja wako ambao nilikwambia ni sehemu ya uwanja wa kupangia beats ambayo ni hii hapa. Ukifungua hapa unakutana na vibox box vingi vimejipanga kwa aina tofauti. Alafu hakikisha huku kwenye kupanga beat inakuwepo kwenye sehemu inaandikwa line, ili visipate kuhangaisha kucheza cheza. Vikopo kwenye nani huku huwa vinaweza kukusumbua kwenye kucheza, vinaweza kujipanga popote, vinaweza kujua vyenyewe. So unaweka kwenye line hapa. Kwenye line ndio unaweza ukapanga beat na ukavuta hivi ikakaa sehemu inayotakiwa. Ukiona huko haisogei, basi kuna sehemu ya pattern ambayo ndio part moja moja kama hiyo ambayo unaamua kusikilizia huku tu kwenye uwanja, na ukitaka usikilize vinanda vyote, yani organize uvisikilize, ndio unaminya kwenye songs ambapo ni hapa. Hapa inakuwa inatembea moja kwa moja, ambapo ukijaza vinanda vingine tunaweza tukapata mziki wetu. Kwa leo nadhani tuishie hapa na tukutane labda time nyingine ili kujifunza zaidi.